Kwanza tuliyoizungumza jana ambayo wanawake wanakerwa sana, wanakerwa, tulisema ni ile ambayo mwanaume anaondoka nyumbani bila kumwaga mke wake, hamwambii mahali alikoenda na anachoenda kukifanya. Tuliyozungumza matatizo ya kero hiyo. Mara nyingi sio wazungumzaji sana wanawake, anaweza akakerwa akakuheshimu akanyamaza tu akasema basi, hasemi, amenyamaza, lakini ndani ya moyo amekerwa, na anaendelea kukukusanyia hesabu ya makosa, anaorodhesha, anakuwa na orodha ndefu ya makosa yako, na siku ya kiiva yanaiva kwa pamoja, siku ya kilipuka yanalipuka yote, na siku ya kiharibika yanaharibika kweli kweli. Kero ya pili, wanawake wanasema hivi: mume wangu hanipendi siku hizi, maana hukaa kimya, haongei na mimi, haongei na mimi, sijui kuna nini. Yaani mwanamke anaanza kujihisi. Niliwaambia wanawake wana hisia kali, wana uwezo katika hisia kuliko sisi wanaume. Kwa hiyo mwanamke anaanza kuhisi kwamba huku kunyamaza kuna kitu. Mwanamke anatafiti, anataka aone huko nyuma kuna nini. Kama siku hizi hutaki kuongea na mke wako, unakaa tu kimya ukiwa naye kimya. Sasa mwanamke anaanza kukumbuka ule wakati ulipokuwa unasema maneno mazuri, unamwambia maneno mazuri, unampamba vizuri, unamtia moyo, unamwambia unavyompenda, unaonyesha hisia zako za upendo kwake, unamwambia kwa kweli ni wewe tu, hakuna mwingine, kwa kweli unanifaa sana, kwa kweli natiwa moyo napokuwa pamoja na wewe. Sasa anashangaa miaka miwili, mitatu, minne, mitano, ukitoka kazini kimya. Mwanamke anajaribu, baba fulani, vipi habari za huko? Nzuri. Jamani, mambo yalikuwaje huko? Mambo ya huko wewe unauliza mambo ya huko. Mambo ya huko unauliza mambo ya huko kazini, wewe utayaweza? Wewe endelea na shughuli zako. Wewe endelea na shughuli zako. Mambo ya huko niachie mimi. Mwanamke anapita, anaingia, anaenda kwenye kabati, anachukua kachombo, anapita hapa hapo sebuleni, mwisho anakuwa anadondosha vijiko kwa sababu hata maongezi hamna. Kwa hiyo akipita hivi gengegege, mwanamke anaokota kijiko, anakuangalia, alafu tutamsemesha, hausemi hata kijiko kidondoka, anaenda, anarudi tena, pembele kwa sufuria, anakuangalia. Akikuangalia unamwangalia kwa jicho baya, maana na sasa zimedondoka ili zipasuke. Na huyu bwana kumbe mawazo au shida alizo nazo ni kukosa hela. Sasa na wewe inaonekana unavyodondosha vyombo ni uchokozi wa kuharibu vyombo, uombe hela. Mwanamke anaanza kuhisi kwamba aha, siku hizi yawezekana ndugu yangu, mimi labda nimechuja, labda siku hizi nimetoka kwenye fashion ndugu yangu. Kuna wale ambao najua siku hizi labda akikutana nao huwa anaongea nao vizuri, ndio maana kwangu siku hizi hana maneno, ananyamaza kimya. Kwa hiyo ana watu wengine labda ambao anaongea nao yale maneno matamu yako wapi? Yale maneno mazuri yako wapi? Zile hadithi nzuri ziko wapi? Yale mambo aliyokuwa ananiambia yako wapi siku hizi? Wapendwa, unaweza ukaona tu eti umekuwa mpole, eti ni mtu wa mafeeling. Mwingine akasema ni mafeeling tu ndugu yangu, kwa nimenyamaza ni mafeeling tu. Mwanaume mwingine anasema unajua bana, hata Kiswahili kinasema Kiswahili chenyewe kinasema ukimwona mzee Kobe ameinama anatunga nini? Eti anakimbilia methali, sijui ni methali, sijui ni msemo, sijui ni nahau ya zamani kabisa alipokuwa darasa la tatu nadhani kwenye la nne humo, akafundishwa kwamba ukimwona mzee Kobe ameinama anafanya nini? Anatunga sheria. Swali, kuna vitabu vingapi vya sheria za mzee Kobe tangu alipoinama mle? Kwanza, kama kuna mnyama mjinga ambaye hufai hata kujifananisha naye ni kobe. Kobe akienda kuvuka barabara, akiona kishindo cha gari linakuja, anarudisha kichwa ndani na kuuliza swali, huu mgongo wake anaoutega unaweza kubeba gari? Yaani kuonyesha kwamba hana akili nzuri ya kujisaidia. Afadhali mzee Kinyonga. Kinyonga huwa anajifanya mpaka anatembea hivi, akiona mambo yamechanganya. Niliwahi kuona Kinyonga anaenda haraka kabisa namna hii, mambo yamechanganya. Lakini mzee Kobe mambo yakichanganya anarudisha kichwa wapi? Halafu anakabidhi mgongo. Pikipiki ikipanda juu ya mgongo anaweza kuvunjika na kifo ndio kimemkuta hapo hapo. Na wewe umejifanya mzee Kobe ndani ya nyumba yako, eti mambo yakiharibika ninanyamaza kimya, mambo yakienda ndivyo sivyo ninauchuna. Mambo nikiona hayaendi vizuri, Nikiona mambo hayanyoki, Nikiona hapaeleweki, Nikiona hela hamna siku hizi, Nikiona uchumi umeyumba. Sasa hata ukiuchuna uchumi umeyumba, uchumi utanyooshwa na kunyamaza. Tena ni afadhali hapa sasa ukaongea vizuri na mama, ukamweleza hali halisi na mambo yalivyo kwa sasa, ili ajue asikuombeombe na hela. Kwamba bwana, hali ni mbaya, upepo ni mbaya, unavuma vibaya sasa hivi kwa kweli. Utaona na mwanamke anakutia na moyo, pole, lakini najua yataisha, itapita, tutapita. Usiwe na wasiwasi mume wangu, tutapita. Umeshamwambia. Lakini kama umekaa tu hivi, baba fulani, habari za katoto nako kakikusalimia, baba shikamoo. Yaani hata asemi marhaba, utasikia tu shikamoo baba, shikamoo mama, nani umeenda wapi? Ilikuwa hivi. Umenyamaza kimya, unampa maswali huyu mama. Sayansi ya ndoa inasema unamwachia maswali moyoni ya kwamba yawezekana siku hizi ulipokuwa unaongea naye maneno mazuri, yawezekana alikuwa anang'aa, labda siku hizi hang'ai. Au ulikuwa unamuona vizuri, labda siku hizi umuoni vizuri. Kuna wengine labda unaowaona vizuri. Umemuuza mke wako, umemuuza. Wanawake ni wepesi wa kukariri methali, na wao ukishaona hueleweki anakariri methali kwamba ndugu yangu, kwa hali hii, mtu mwenyewe anakuja amenyamaza kimya, asubuhi kaondoka, hakukwambia alikoenda, anarudi jioni amenyamaza kimya, hata aongei chochote. Hii ni dalili ya nini? Ya mawingu. Dalili ya mvua ni nini wewe? Dalili ya mvua ni nini? Hivi mnafikiriaga wanawake wao hawana akili? Ni wajanja na wao wanazo methali. Wewe kama unayo ya mzee Kobe kutunga sheria, wenzako wanazo za hivi. Dalili ya mvua ni nini? Akufukuzaye akwambii. Kila shetani ana mbuyu. Akili ni nini? Kila mtu ana Hiyo ni kero. Zungumza na mke wako, zungumza na mke wako, funguka kwake, ongea naye. Wewe zungumza, zungumza maneno, zungumza mipango uliyo nayo, zungumza. Usipende kunyamaza kimya. Kunyamaza kimya mbele ya mke wako bila kumwambia shida au maelezo yoyote, hata kuongea tu vitu vya kawaida. Sio lazima uongee mambo, ongea tu vitu vya kawaida, mwambie tu vitu vya kawaida. Unaweza ukaongelea hali ya hewa, unaweza ukaongelea chakula, unaweza ukaongelea mvua mwaka huu, unaweza ukaongelea mipango ya masomo ya kwako au ya watoto ya baadaye. Zungumza. Wanawake wanapenda mwanaume anayeongea, maana mwanaume anayeongea ndiye anayefanya mwanamke ajue kule wanakokwenda. Lakini mwanaume aliyenyamaza kimya, mwanamke sasa hajui dira. Hivi tunaenda wapi? Tunaelekea wapi? Hivi baadaye itakuwaje? Maisha yetu yakoje? Zungumza na mke wako. Kero namba 3. Mume wangu hafanyi lolote la maana nyumbani. Naona sasa. Mume wangu hafanyi lolote la maana nyumbani, wala hana mipango yoyote, mipango less. Hana mipango yoyote. Yaani mwanamke akishaona mwanaume huna mipango yoyote, ni sawasawa na mtu aliyepanda ndani ya gari ambalo dereva anaendelea kusema kule mnakokwenda hapajui, na wala kuendesha hajui, ila amejua juzi juzi. Abiria wanakuwa na wasiwasi, au dereva anaendaenda anasema kwenye makorongo leo ni mara ya kwanza kupita kwenye makorongo. Mnaendaenda anasema sasa ile kona nayo ni kali, sijui hata kama nitaikata. Unajua yaani abiria wanaweza kumwambia tushuke kwanza uikate peke yako. Mwanaume ambaye hana mipango yoyote ndani ya nyumba, hana maelezo yoyote, mwanamke anakuwa hajui dira yoyote. Ngoja nikwambie mfano huu. Wanawake huwa wanapenda kuishi kwa mipango. Mwanamke yoyote haishi kwa ajili ya leo. Nazungumza na wanawake wako hapa hapa wanafahamu. Mwanamke yoyote, mwanamke mwenye akili za kike ambaye ni mwanamke haishi kwa ajili ya leo. Wanawake wote unaowaona hapa, aliyeolewa anaishi kwa ajili ya kesho. Jamani, haleluya.
Hawaishi kwa ajili ya leo, anaishi kwa ajili ya kesho. Ndio unaweza ukakuta mwanamke yuko vizuri, yani kila kitu ni tiki, ukimwangalia usoni tiki, wewe tiki, tiki, muonekano tiki, miguu yake tiki, akigowe tiki tiki, halafu ameolewa na kama mwanaume kaajabu ajabu, ndugu yangu, kikaangalia yani mbele ni kama nyuma, kushoto ni kama kulia, kakiwa kanakuja utazani kanarudi reverse. Sasa kalevi, kavutaji, kakorofi, hakaeleweki vizuri. Nataka nikwambie, kanaweza kakamiliki mwanamke ambaye Chato yote mnaweza mkashangaa kakamiliki, lakini ukiangalia hivi hakaeleweki kwenu, lakini kanaeleweka kwake. Kakifika kwake kanamwimbia Bongo Forever, kanamletea njozi na mamipango, kanamwelezea mikakati ilivyo, kanamwambia mambo ya future ya baadaye itakavyokuwa, halafu kanawaita watoto, kanawapanga, ambia cheki mama fulani, mtoto kama huyo hapa sasa. Yaani hili ndio liwaziri hili. Ninakwambia hapa nyumbani wewe una waziri, wewe hujui. Pamoja mama anatabasamu, hii na wewe huyu awe waziri. Yaani huyu sasa Cheki ni daktari ile hapa. Daktari. Yaani mama piga garagaza hatoki, anasubiri daktari, anasubiri waziri. Nyinyi mtakasema akafai ni kabovu kabovu, kaachana nako, kako ovyo ovyo, lakini kalishampa future ya mambo ya mbele yenye mafanikio nzuri yote, kalishamweleza kule mbele mikakati na mipango. Ndugu yangu, kakishamweleza mipango hiyo, yani wewe utasema kwamba hivi wewe unakapendea nini kama mwanaume haka? Kwani usiachane nako? Mwanaume mwenyewe haeleweki, achana naye. Ukimwambia hivyo anasema acha tu, yani basi ngoja tuendelee kusukuma sukuma maisha. Ana moja wapi? Niondoke, niache mawaziri. Hey, niondoke, niache watoto madaktari. Niondoke, niache gorofa ambalo kamesha niambia kwamba baadaye kidogo katainua mjengo huo. Bonge la mjengo. Wako kwenye nyumba za kupanga, alafu anamwambia sikiliza mama fulani, hawa wenye hii nyumba wasibabaishe. Mikakati na mipango nilionayo baada ya miaka miwili hivi labda na wewe utakuwa na wapangaji. Maana nataka niinue bonge la nyumba ambalo korido lake tutakuwa na chumba hapa, sitting room, alafu dining room, alafu kitchen, alafu tutakuwa na korido hivi, alafu vyoo ndani kwa self container, alafu master sasa. Hatua 15 upana na urefu. Yaani mwanamke ukishamcholea hivyo, ramani inakaa wapi? Kichwani. Na wanawake walivyo waajabu, wewe ukiyasema hayajatokea, yeye kwake picha ameshaiona na nyumba, analiona na korido, ameshaona kwamba atakata kona hivi, atakuwa hivi, na anaweza kabeba beseni la vyombo akajaribisha kwamba kwenye korido atakuwa napita hivi, napita hivi, yani ameshaiona na nyumba.